Labda nianzie kwako kiongozi wa Anapade. Umezungumza kwamba hawa ni Wanyarwanda wanaojiita Watutsi Wanyamulenge ambao wamehamia kama wahamiaji Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo lao kuu la kufanya maandamano ni nini? Labda ningekuuliza wewe, unakataa kwamba hawa sio raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lengo lao kuu la kufanya maandamano ni nini? Labda ndugu Miona,
Rudilia hiyo, kuna ndani ya swali hilo, ndugu mtangazaji.
Nimezungumza kwamba ninakusikiliza vizuri, nimezungumza kwamba kwa upande wako ninakupata vyema, ndio maana ninazungumza kwamba kwenye mazungumzo kama kiongozi wa chama cha Anapade umesema kwamba hawa ni Wanyarwanda wanaojiita Wanyamulenge ambao wametokea Rwanda, na umekataa kwamba sio raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nasikia hapo, unanipata vizuri?
Lengo lao kuu la kufanya maandamano Marekani na pamoja na Nairobi siku za nyuma walifanya maandamano ni nini, ama lengo lao la kupambana ni nini?
Nakataa kabisa. Baba, nitasema once for all. Kwanza neno usikuwa unataja neno Mnyamurenge kwa kichwa kwa nani? Hapana, Wanyarwanda sio watu wa Kongo. Lengo lao la maandamano, wako na lengo tatu. Lengo la kwanza ni ile diskuru ya Kagame ati 300 kilometre ni ya kwao ipelekwe Rwanda. Lengo la pili, waitwe kwa nguvu Wakongomani na sio Wakongomani. Na lengo la tatu, Paul Kagame amefeli kwa mazungumzo ya nani ya Washington. Sasa anatengeneza hiyo njia yote wafanye hivyo. Na ndio maana nimesema maandamano yenye imefanyika Marekani sio Wakongomani, ni wenye wanatumia jina Wakongomani. Kwanza mimi naweza pata waloya karibia wengine wavoka watano kama mimi, tukae chini tufanye petition, tumkonvoke Kagame, kwa nini anatumia jina la Kongo kwa mambo yake ya kisiasa ya Rwanda. Yeye si Mkongomani, kwa sababu wenye wamefanya maandamano kule Washington na Nairobi si Wakongomani, ni Wanyarwanda. Hata Kiswahili yao ulisikia mmoja uliweka hapa ukasikia tu r, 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 wanakata mipanga. Kiswahili yenyewe si ya Kongo. Unasikia hii Kiswahili ya ndugu yangu mmoja anaongea hapo na ile yenye mwenye aliwekwa hapo, unaona vinakaa vinafanana? Havifanani. Lakini Paul Kagame anafanya hizo njama zake kwa kutaka kuingiza siasa zake za shetani, ibilisi, pepo, ule malaika mwenye aliasi mbinguni ndio Kagame, kwa kutaka kunyang'anya ile 300 km yake amesema ya Kongo ni Rwanda. Anataka kufanya hivyo kwa sababu wao watu wapate nafasi, hiyo nafasi ipelekwe kwa Rwanda. Hiyo ni njama ya Kagame kutaka kunyang'anya udongo wa Kongo by force, na hilo jambo tumelikataa. Kwa nini niseme hili, ndugu mtangazaji, na watu wanisikilize? Ndugu yangu, itawezekanaje ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tuko 450 tribi, kabila 450? Na nitaja zote, niko nazo kwa kichwa yangu bila hata kuangalia kwa kitabu, niko nazo zote kwa kichwa. Hiyo 450 tribi nazijua zote. Mwa 450 tribi hakuna tribi ya Wanyarwanda Watutsi iko ndani. Sasa wenye walienda kwenye maandamano ni wanani? Ni Wabembe ndio walienda kwenye maandamano? Hapana. Ni Wafuliru ndio walienda kuandamana? Hapana. Ni Wamushi ndio wameandamana? Hapana. Ni Wanyarwanda ndio wameandamana. Na Kongo hakuna kabila ya Wanyarwanda. Kama manu wengine ni Rwanda ndio imeambia ndugu zake Wanyarwanda akawapea finance waende kufanya maandamano kwa jina la Kongo. Kwanza ni dossier yenye Kagame mstaki nayo, anapaswa afungwe. Hiyo maandamano ni ya Rwanda. Na kwa hiyo hakuna siku sisi tutakubali nchi nyingine tumie jina letu ifanye maandamano yake juu ya Rwanda huko sawa, lakini wasifanye maandamano kwa jina la Kongo. Ile maandamano imefanyika Washington ni Wanyarwanda, yenye imefanyika Nairobi ni Wanyarwanda, yenye imefanyika hata mahali popote ile mikutano yao ni Wanyarwanda, ni wao Wanyarwanda na Kagame. Haihusu sisi Wakongomani. Wao wamefanya maandamano sio Wakongomani, ni Wanyarwanda. Kwa hiyo kitu kiko hapa, Ndugu zetu Wakongomani ambao mtanisikia kwenye TV hii, ni wakati tuandike petition tuipeleke kwa Umoja wa Mataifa. Kwa nini Rwanda inatumia jina letu? Hiyo ni madharau na kuingilia souveraineté nationale. Kila nchi iko na jina lake. Rwanda iko na Rwanda, Kongo tuko na Kongo. Kwa nini maandamano ya Wanyarwanda ipatiwe kwa sio ni Wakongomani? Hiyo ni dhambi kubwa, na kwa hiyo dhambi tutastaki Rwanda. Hiyo ni dhambi kubwa, kwa sababu kwa hii 454 hakuna mwenye alikuwa kwenye no. Hakuna mwenye alikuwa, hakuna Fulero mwenye alikuwa, hakuna Mbembe mwenye alikuwa, hakuna Mngala mwenye alikuwa. Sasa wao ni wanani wanaandaa maandamano kwa jina ya Wakongomani? Na hizi kabila zote hazikukuwa mkatre sasa kate tribi. Wao ni wa minoritaire kushinda Wabembe, ni wa minoritaire kushinda Wafuleru, ni wa minoritaire kushinda wanani wa Rega, ni wa minoritaire kushinda wanani wa Mushi. Hiyo ni puzi. Hao ni Wanyarwanda, watabaki kuwa Wanyarwanda, watazidi kuwa Wanyarwanda. Ni hiyo maandamano ya Rwanda kwa jina la Wakongomani, na hiyo tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo, washindwe.
Mmoja. Maoni yako ni yapi kupitia kile ambacho tumekizungumza na kiongozi wa chama hichi?
Ya kwanza, maoni yangu ni kuhimiza Wakongomani tushikamane na tukuwe na decision mwenye iko bien determinée. Unajua sisi tunazubaa, mtoto akiuziwa jouet na baba yake, akianza kucheza nayo, mtoto wa jirani akiiomba, huwa ndio mtu ambaye anabweka sana na kutia makelele juu ya ile jouet ya mwenzake mtoto. Mtoto wa jirani ndio anakuaga anabweka sana na analia kabisa mpaka unamsikia na huruma. Labda utawaza hii ambayo analilia ni chake au ni cha mwenzake. Ukishafuatilia na kufanya uchunguzi, utagundua kwamba anayelia sana sio mwenye kitu. Unanielewa? Kwa sisi Wakongomani tusipoangalia mbele, hawa jamaa wako bien determine. Sisi tukiongea na tukifanya vitu tunavifanya kwenye masiara labda fulani, tunakamata vitu kama vile vitu haviendi, lakini nikwambie ya kwamba hawa watu walishamaliza kila kitu, walisha seti mitambo wakamaliza. Wakongomani natakiwa tuamke munjia zote, inatakiwa tusimame munjia zote, kipesa tusimame, kimaandamano pia tusimame, na kidiplomasia pia, kwa sababu tunayoyafanya Wakongomani, hakuna hata ofisi ambayo tulishatembelea raia tu ya Kongo ambayo ina hizi kabila 450 na vitu, hakuna kabisa fasi ambapo tulishatembelea na kuonesha uzito na yanayopitikana katika nchi yetu toka tulivyoanza kuuawa. Ni miaka 30 hivi sasa na vitu vinaingia ndani, tunauawa tu, massacre ya kila aina. Au moins 15 millions de personnes washa perdre vie, mais hakuna fasi wa Kongomani tulishaka simama tukaandika hata kuandika basi, tukatia labda kwenye vyombo vya habari, tukatembelea labda vyombo vya habari kuwaonesha nini ambacho Mnyarwanda anaendelea kukifanya katika nchi yetu ya Kongo. Hatujawahi kufanya hivyo. Pili, inatakiwa tubebane bega kwa bega na wazalendo. Kwanza aliyeharibisha hii jina kuwapa wazalendo, mimi niona ni kama vile alikosea. Tungelipaswa kubakia na ile ile jina yetu ya mbele ya herufi 6, wa Majimaji, kwa sababu wa Maimai hawakukuwaga wanatembea kinyume na mtu, walikuwa wanatembea jinsi wenyewe wanataka. Kama ile M23 inapigwa kabisa kisawasawa. Kwa hiyo sisi Wakongomani wote tuungane na tushikamane, tuangalie uzito wa Este kama ni uzito wa Kongo yote mzima. Uliona vile ilifanyika Kinshasa, Ya Mbondo wanamuvuruga tu madakika anavurugika. Lakini kwa nini serikali ishindwe kushuka pachimbike mu Est? Kwa sababu ya Mbondo ni karibu ya nani? Karibu ya Kinshasa. Walivuruga vuruga vile ya Mbondo na anapotea. Kwa hiyo serikali inatakiwa isimame kidete ili iweze kumaliza haya masuala, na wakongomani pia tusimame, kwa sababu hawa jamaa wamefanya maandamano, sio maandamano ya kwanza wanafanya. Sisi wakongomani ambao tuko ndani ya nchi na ambao tuko nje ya nchi hatujawahi kusimama na kupinga hii masuala ya hawa jamaa. Kama vile gisi ndugu alivyosema, inatakiwa tusensibilize watu na tukumbuke mzuri. Laurent Desire Kabila alisema nini? La guerre est plus populaire et longue. Sasa kama vita ni vya watu wengi na ni virefu, hivi sasa ndivyo tuko tunaishi kwa sasa. Ukiangalia miaka alikufa mpaka leo Kongo haijawahi kuwa na amani. Ni ile vita ambavyo alisema kwamba viko virefu na vitagombana na watu wengi. Sasa ukiangalia Munor Kivu, Uganda alikrea kanaye magrupe zake, ndio wale wanasikiaga ba ADF NALU ni watu wa Uganda wale, na alicree sinakuwa ni shambe shambe Mkongo, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Kila mtu anasukumia kwa tumbo lake. Sisi Wakongomani tunakaa tu chini tunaangalia, hatuoni kinachoendelea. Kwa hiyo nitaomba Wakongomani, kila mtu mahali alipo, ukijua kwamba mimi ni Mkongomani, maana sisi hatuna mahali ingine pa kwenda tofauti na Kongo. Na surtout sie watu ya Este, fongola meso, ndio Kiswahili Lingala wanasemaga, tufungule macho na tufungule na akili ili tujue hii vita na hii mchezo tutaimaliza vipi. Kwanza serikali kama ingeweza kusikia, sijui mpaka hivi kuna wazalendo wakingali wanatembea tu hivi mikono wazi, hawasaidii ni box ya risasi, hawasaidii ni nini, wakingali wanatembea tu hivi, wako wanafuata tu wengine. Kwa nini washindwe kuwapatia vifaa vya kazi na wawache? Wao wanatupiga, tukiwapiga wao wanasema ya kwamba sisi wanatupiga huko, lakini wao wakitupiga kimya kabisa. Tukiwapiga wanasema keno hatuheshimi cessez-le-feu. Sasa hatuheshimi cessez-le-feu nini ndugu yangu, wakati nyinyi mko mnatupiga huku? Unaona? Kwanza hii mkataba cessez-le-feu ingetakiwa kwanza kusema mkataba wa cessez-le-feu hapana. Cessez-le-feu itaifanyia wapi? Kwenye mlitokaga. Wanasukuma moja kwa moja, wote wanatoka Bukavu na wanatoka Goma, wanarudia kwanza kwenye walikuwaka. Huko Maruchuru njo tunaanza mahabari za cessez-le-feu. Mais cessez-le-feu kwa vile province mbili. Cessez-le-feu gani? Na pourquoi Kongo iko na chunga hivi yote? Angalia Israeli. Israeli wanaenda kumeza mazungumzo, lakini huko anachapa. Iko kumeza mazungumzo, Israeli anaendelea kupiga kipigo. Alimupiga Gaza wakati wako meza mazungumzo na kamchapa Gaza. Unaelewa? Lakini sisi sijaliwa mchezo labda cessez-le-feu na tembea tembeaje. Wako kwenye mazungumzo na Irani, lakini anaendelea kurusha makombora Irani na wako kwenye meza ya mazungumzo. Sasa ile meza ya mazungumzo, ndugu yangu, ambayo itasimamisha sisi Wakongomani tuchapwe na Wanyarwanda, wao wanashangilia. Sisi tukichapa wanasema ya kwamba hatuheshimu cessez-le-feu. Eske ile ina make sense? Ile haingii akilini. Ndio maana Wakongomani wa Este tusipoangalia mbele, inchi mdogo mdogo iko naenda. Ndio tulisikia ya kwamba maborne ziko zinashimikiwa wapi? Makamanyola, sijui Mabukavu. So takia kushtuka ile nyao wane ko nasema seme depuis kama deux siècles ye inapita. C'est-à-dire que depuis régime ya Kongo haiya kuwaka njo balikuyaka. Frère, kitu ke mtajua Barwande baliletwa na UNHCR.
Hiyo UNHCR depo alibaingizaga hayawahi kusaini mikataba ya kuwarudisha kama vile wakimbizi Rwanda. Hiyo kwanza inatakiwa UNHCR tumuulize hawa jamaa, wakati uliwaleta kama vile wahamiaji hapa wakimbizi, ulishagawahi kuwarudisha? Ile mkataba haijawahi kuwa. Pili, ukienda kwenye constitution zote za Kongo na Zaire, hakuna fasi yenye walishagawahi kusema ya kwamba Munyarwanda kuanzia leo msheria za constitution zote kwamba naye ni Mkongomani au Mtusi ni Mkongomani. Hakuna kwenye ile constitution naongea vile, haiyawahi kuwa ile constitution. Labda mwai constitution mpya njoo wapewe nafasi, lakini nafasi hawaipati kwa sababu vitu havichangi, vinachemka tena vibaya sana. Ingine ujue, Rwanda alifanya kampanye de sensibilisation kwa wakimbizi bote wenye wanaendaga ma réfugiés, bakiingia ma refugee camp wakuwe wanasema kwamba wao ni Wakongomani wa asilia ya nini, ya Kinyamurenge. Kwa hiyo wengi wao walitoka Rwanda wanaenda kwenye kambi za kimbizi labda Malawi, Kenya, Zimbabwe, sijui Namibia, Uganda, wale wote wanajulikana kama vile Wakongomani, lakini walitokea Rwanda. Ni kampanya yenye nani Kagame aliwaingiza ndani ili waangalie gisi ya kuja kupiganisha, maana nombre kishakuwa nyingi, wanakuja wako wanapiganisha. Kwa hiyo kabila ndogo ipo siku nitaizungumuza hapa. Kisha kwanza mwanze kuinvite Wanyarwanda kwa hii TV ili tulikuwa tunaulizana maswali tunaonana ana kwa ana. Mwanze kuwainvite nao watu invite kwenye live zao, tuulizane maswali tujibiane, ile itakuwa vizuri sana.
Labda pengine tungeuliza swali lingine kwa sababu tunaangalia muda unaendelea kuyoyoma. Kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza ni ya msingi pia.
Ndiyo.
Kuna vile ambavyo kiongozi amezungumza, na labda ningejaribu kuuliza ili kabila linadai kwamba wao ni Wakongomani na ni Wakongomani kabisa, wanajidai kwamba ni kabila la pale na la Minembwe. Labda pengine ningewauliza mchango gani ambao kabila la Kinyamulenge ambalo Watutsi Wanyarwanda wamejiita Wanyamulenge, mchango gani ambao wameuleta ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maendeleo gani ambayo wameileta, kwa sababu wanadai wao ni wazao wa pale. Mchango gani, maendeleo gani ambao wamechangia kwenye taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia?
Ndugu mtangazaji,
Hivi hata uulize mtoto wa école primaire atakwambia mchango ni mauaji. Tofauti na mauaji hakuna mchango mwingine.
Hamna mchango huo.
Hata mtoto wa école primaire atakwambia, ukienda tu Kongo saa hizi umuulize mtoto mwenye iko kwenye école primaire tena mu première, na labda mwenye hayaanza hata tuseme nani, mwenye hayaanza hata maternité, atakwambia mchango wa Wanyarwanda hapa ni kutuua sisi Wakongomani wa asili ya Kongomani.
ndugu yangu,
Ile ndio mchango na ndio maendeleo, ili aone gisi ya kutunyang'anya ardhi yetu.
ndugu mtangazaji, ndugu mtangazaji, tafadhali ndugu yangu kwa kukata kauli.
Hakuna kingine.
Ndugu mtangazaji, kuna kitu kimoja natukosea, kuwaita Wanyamurenge. Hiyo ni inaingia vibaya kwa masikio mpaka kwa roho mpaka kwa kitofu. Hao watu ni Wanyarwanda.
Lakini serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia inatambua kama Wanyamulenge, sio mimi, ila ni serikali.
Serikali haiwatambui.
Na rais aliwahi kuzungumza kwamba Wanyamulenge ni kabila za Kongo.
Nilifungua hilo neno kikatiba kitambo kwenye mtazamo huu. Nilisema rais ni institution na inakuwa institution akiwa ndani ya nchi yake. Nikapeana mfano rais wa Tanzania, rais wa Kenya. Kikwete aliwapea Warundi wenye walikimbia mwaka wa 1072 katika nchi ya Tanzania, akawapatia uraia wa Tanzania. Alikuwa chini ya bendera ya nchi yake katika udongo wake. Uhuru Kenyatta wa Kenya aliwapatia watu wa Msumbiji nationality ya Kenya, alikuwa ndani ya Kenya.
Ruto naye akapea Watanga nationality, alikuwa ndani ya Kenya. Sasa Tshisekedi yeye aliongea hawa watu ni Wakongomani akiwa nje ya nchi, akiwa wapi? Uswisi. Unaona? Sasa mtu akisema mambo ya nationality ya nchi yako na watu wako hawezi kuongelea nje ya nchi, kwa sababu nje ya nchi unaenda ma mission diplomatique, sio ma mission nationale. Unipate? Ni ma mission diplomatique. Na wakati Tshisekedi alisema hayo maneno kule d'une manière officielle, ni manière officieuse, ni wakati anaiongea msystème diplomatique, na kile kinaongelea mu système diplomatique selon la loi na logique administrative, kiko officieuse. Angeongea maneno kama hao watu wa Rwanda ati ni Wakongomani, angeongelea pale Kinshasa chini ya drapeau kama gisa anafanyaka tukitaka kuingia wakati ya independence au mwisho wa mwaka anachukua drapeau anaongea maneno. Angeliongelea maneno hivyo hapo ndio tungelianza kufikiria na tungelimpiga vita. Lakini aliongelea nchi ya Kongo. Yaani hiyo maneno kuwaita wao ni Wakongomani iko d'une manière officieuse, sio officielle, ilikuwa d'une façon diplomatique na alikuwa mdiplomasi. Kwa hiyo hakuwaita wao ni Wakongomani. Angewaita Wakongomani ingekuwa iko ndani ya nchi ya Kongo, lakini gisi alikuwa nchi ya Kongo si Wakongomani baba, kwa sababu alikuwa ma mission diplomatique, na hiyo maneno aliongea de manière officieuse, hapana officielle, kwa sababu institution yake iko ndani ya Kongo, haiko katika nchi ya Uswisi. Hiyo ni cha kwanza hicho. Cha pili, mchango gani? Mungu na maombi, Yesu nisamee, nataka kuongea mambo kwa sana, nataka niropoke saa hii hapa. Mchango ambao walichanga katika nchi ya Kongo ni 0.000% mchango. Na sasa ndugu yangu alisema kwa njia ya mauaji, tutaenda huko, nitajibu huko. Kwanza mchango, kwa sababu wakati ya 1+4 ndugu yao alikuwa vice president, anajenga villa Rwanda, Azarias Ruberwa Manywa anajenga villa Rwanda. Mwenye saka yeye ni wa territory ya Uvira, mwenye nyumba yake Nyarugabo si Gisaro, mtuonyeshe nyumba yake, immeuble yake yenye amejenga Uvira iko wapi? Ndugu yangu ushakaiona, ndugu yangu mmoja hapo Uvira, immeuble ya Gisaro,
Tofauti na kaburi ya yake ndio nyumba ambayo iko Uvira.
lakini iko na immeuble Belgique na Rwanda. Moise Nyarugabo iko na immeuble Rwanda na Marekani. Azarias Ruberwa iko na immeuble Rwanda na Marekani, lakini kwao Minembwe kwenye anasemaka ndio kwao, hakuna immeuble hata hii. Na wao ndio walichukua walassume fonction kubwa katika gouvernement 1+4. Gouvernement ya Tshisekedi tena hao hao Gisaro yuko. Ukiangalia nyumba ya Gisaro Kinshasa ni kama vile ya Chicha. Ukiangalia nyumba ya Azarias Ruberwa Manywa Kinshasa ni kama vile Chicha. Ya Moise Nyarugabo kwanza hananga hata nyumba Kinshasa, ni locataire. Moise Nyarugabo kwake na nyumba Kinshasa ni locataire. Sasa uniambie mchango gani? Naenda kwa maendeleo sasa. Tuende kwa barabara. Mnyaisha nani huyo Alexis Gisaro ndio ministre wa infrastructure katika Kongo, mabarabara manini. Niambie barabara moja ile ya Ngomo tu, ya Ngomo kutoka Bukavu Ngomo na kutoka pale Ngomo kuingia Uvira, si ndio kwao? Hapa yeye ndio ministre wa infrastructure, lakini anajiita ni wa huko. Kuna barabara yenye ameweka pale, fiasco. Kutoka hakuna kwa maendeleo, hakuna ileta katika Kongo ni kwenda kumwambia Kagame awasaidie kuua Wakongomani na awasaidie wapate hifadhi kwa lazima katika nchi ya Kongo. Huo ndio mchango. Kumwambia Kagame awapatie vifaa, awafanyie diplomasia kama jinsi hao wanafanya maandamano leo. Ni ya Paul Kagame, ni ya Wanyarwanda. Hakuna Wakongo wenye wamefanya maandamano. Ni Kagame ndio amefanya hayo maandamano kwa jina la Wakongo, na ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu amsamehe, shetani asimuache.
Labda
Kwa sababu ya nini? Hakuna jambo ambalo hawa Wanyarwanda walichangia katika Kongo aliko, na hawawezi kuchangia Kongo.
Kwa sababu Kagame anawaombea basi. Umlisikia kama akisema ya kwamba yeye kilometre kadhaa 3 plus kilometre katika nchi ya Kongo partie ya Rwanda. Sasa anawatumia hizi ng'ombe, hizi mbuzi, nguruwe ati huko ni kwao. Kugawa Kongo, hiyo historia tutaiongelea siku ingine. Lakini hakuna mchango wowote, na ndio maana hakuna mchango wowote. Sisi wa Kongo tunakaa tunanyamaza, tunaona wenye hawana hata maparcelle Mkongo. Hakuna mahali kwa utasikia cadastre, wa cadastre ndio anakuanga huko wa kuangalia maborne. Utasikia cadastre anaenda Mlongwe, anaenda Kakungwe, anaenda mahali fulani, anaenda kukadastre, ni aseme ndio parcelle ya Gisaro ama ya dada yake ama ya kaka yake, haiko. Hautasikia maproblemu ya maparcelle huko Muvira ati Wanyarwanda wananyang'anywa parcelle. Hawana. Wao wameleta Kongo ni mauaji na kutuua na kumwambia Kagame awanyang'anyie udongo ipelekwe Rwanda. Wao misio ya Wanyarwanda katika Kongo ni kutaka sasa Kagame project yake ya kuchukua 300,000 kilometre ya est ya Kongo. Nikisema 300,000 ni Bukavu, ni Goma, Sud Kivu yote hiyo ni Rwanda. Njo awanyang'anyie. Na ukiangalia kweli kwenye wako wote, hautaona Wanyarwanda wako wengi Ituri, hautaona Wanyarwanda wako wengi Equateur, Kisangani, hautaona wako wengi Malubumbashi ama Makalemi, kwenye wanajaa wapi? Sud Kivu na Nord Kivu, ndio kwenye Kagame anawatuma mu mission waje wa hiyo ni hifadhi yao, ndio anawanyang'anyia ili iwekwe kwa Rwanda. Sasa ili jambo tunaliona sisi Wakongomani tunanyamaza, tunalinyamazia kimya. Kwa hiyo mission ya Kagame ni kutaka kuchukua este Rwanda. Fanya maandamano ni kwa sababu wapewe este ndio ikuwe sasa ni hifadhi yao. Sasa hata uwezekana hata shetani atoke kuzimu wakuje kuwasemea, unless Mungu labda peke yake ndio kadastre mkubwa tunaye. Mungu ndio kadastre ndio anaweza kuwasemea, lakini hata Mungu na yeye tutamwambia. Si Musa alimwambia Mungu, ungama baba, na sisi tunaweza kumwambia Mungu, unaona hawa hapana, ulitusi sio yao. Kwa hiyo hakuna msaada wote. Hiyo Minembwe, ushakafika Minembwe ndugu mtangazaji?
Bado sijawahi kufika Minembwe.
Ndugu mtangazaji,
Sijawahi kufika Minembwe.
Mimi nishakafika mimi nishakafika Minembwe iko msektere ya Nganja na nani ya Lulenge plito sektere ya Lulenge, sektere za kwetu. Ukienda uende Lulenge yote mahali kwenye wako hakuna nyumba ya manjanja. Za manjanja ziko hapo ni makanisa na ndugu zetu Wenyindu ndio wanajenga nyumba za manjanja hapo. Wao Wanyarwanda nyumba za nyasi kwao. Sasa unataka kuambia mahali kwetu kwenye wanakaa, uende Mugorore nyumba za nyasi. Uende wapi kwenye wanakaa nyumba za nyasi. Sasa huko ni kwao. Kwa nini huyu Azarias asijenge building huko? Kwa nini hii ng'ombe ya Muzi Nyarugabo naita ng'ombe? Kwa nini isijenge Uvira? Kumbe hao watu hakuna msaada wowote. Msaada wenye tuko nao sisi tutawapea, tutawasema no kwa balkanization, no hifadhi katika nchi ya Kongo.